Leo ni siku ya kumbukumbu wa mashujaa wa nchi yetu. Tunao mashujaa mbalimbali na sisi Songea ni mfano mkubwa na mzuri wa mashujaa. Mashujaa wetu walipigana mwaka 1906 mpaka 1907, ambayo ilikuwa ni mashujaa kutoka katika kabila la Wangoni na makabila mengine yaliyopo katika eneo hili ambalo kwa wakati huo lilikuwa linajulikana kama mji wa Ndonde. Mashujaa hawa walipigana na wakoloni ambao walitaka kutawala eneo hili lote la kusini kuanzia kule Kilwa. Lakini mapambano yaliendelea na wenzetu wa Jerumani. Tuliweza kupambana na maadui wetu katika kuonyesha kutoridhika kwetu na kutawaliwa na wakoloni. Lakini hatimaye kundi la mwisho la mashujaa wetu waliuawa kwa kunyongwa, na historia ipo pale, majina yao yameandikwa katika eneo walikonyongwa, lakini hata katika kaburi la pamoja majina ya mashujaa wetu wote yapo. Kwa hiyo eneo hili ni eneo ambalo tunalitumia kama makumbusho ya kuwakumbuka mashujaa wetu ambao walipigania haki, uhuru na amani kwa Mtanzania. Lakini nchi yetu pia imepitia katika vita dhidi ya Nduli Idi Amini aliyekuwa mtawala wa nchi ya Uganda. Tulipigana naye kwa zaidi ya mwaka mmoja tukamshinda, chini ya uongozi mahiri wa Jemedari Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndipo ikaamriwa tarehe 25 mwezi wa 7 kila mwaka tufanye maadhimisho ya kumbukizi ya mashujaa wetu ambao walijitolea maisha yao kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu. Tunapowakumbuka mashujaa hao, ni lazima tujiulize ni kwa kiasi gani sisi tuko tayari kupigania uhuru, haki na amani ya nchi yetu.
Serikali imetenga tarehe 25 Julai kwa sababu ndio siku ambayo mashujaa wetu waliopigana katika vita vya Uganda walirejea kutoka Uganda na kurudi Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu tuwakumbuke sana. Shujaa ni mtu ambaye amejitolea kwa hali na mali kufanya jambo kwa faida ya watu wengine na hasa kwa faida ya kizazi kijacho. Lakini siku hii ya leo ni muhimu sana, ni muhimu sana sana kwa ajili ya uhusiano wa mji wetu wa Songea na Ujerumani. Na ndio maana tunamwona balozi wa Ujerumani yuko hapa. Zamani tulipigana vita, lakini sasa tumekuwa marafiki. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, tarehe 23 ya mwezi wa 8 tujitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa. Tujitokeze kwa wingi kushirikiana na serikali ili kufanya kitendo hiki ambacho ndio muhimu sana katika kupanga kitengo cha maendeleo.
Ninafikiri ni muhimu kukumbuka mashujaa. Leo ni siku na mashujaa. I would like to mention that the Germans who fought during Maji Maji had high respect for their enemies, the Maji Maji fighters. And one big proof is what we have seen and heard again today, that Songea was named on the initiative of the Germans after Maji Maji fighter, because they had so much respect for each other. And this is what I wanted to show today by being here today, how much we respect Tanzanians and how much we want to work together with Tanzania for a better future. Asante sana.
Hapa ni mahala ambapo tunaona ni makaburi ya wapiganaji walioshiriki vita ya Majimaji, ambapo pia siku ya leo inajumuisha wapiganaji wote. Tarehe 25 mwezi wa 7 ni siku ambayo mashujaa waliopigana vita ya Uganda walikuwa wamerejea Tanzania. Kwa hiyo sherehe hizi ni jumuishi, zinajumuisha mashujaa wote waliopigana vita zote. Ndio maana siku ya leo tunaomboleza ili tuweze kuwaenzi kwa mchango mkubwa ambao wameufanya katika kulinda mipaka yetu ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia kutetea maslahi mapana ya taifa letu. Kwa hiyo kaburi hili ambalo tunaliona hapa ni kaburi ambalo lina takriban watu 67 ambao walinyongwa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1906, lakini pamoja na mashujaa hawa pia kuna kaburi la Songea Mbano ambalo liko upande wa pili. Kwa hiyo hapa tumejumuika kwa ajili tu ya kuomboleza na kuadhimisha hii siku muhimu adhimu ya kuwakumbuka mashujaa wote ambao wamepigana hizi vita zote.